Like, what a joke. Someone has to guess what's the time at that time ndo aingie kwa room, because kumbe sisi now, if this is something I get to understand baadaye venye hizi vitu zina workingi, it has time. They just don't wake up and do it at a certain time. Iko na wakati wanafanya. Na kama umefuatilia sana, you people that go to do ngono with and you suspect someone, there's a certain time anakwambia, "Let's do it now." Once upon a time I had a friend, she was coming from TZ. Akaniambia, "Mam, niko na wageni." Wasichana wa Shau mnajua kile namaanisha. Niko na wageni inamaanisha I have men that wants ladies, so organize. Mimi hawakunipatia budget, nilikuwa na work tu na normally of course hawakuji kulala kwangu. Sina hata nyumba kubwa ya ku accommodate people. So me, I go to Lavington. There was a house nilikuwa najua hapo, close to Lavington Mall. Nikasema wacha niende niangalie hiyo Airbnb. It was a four bedroom on compound Airbnb. Mnajua hizo manyumba. So let's say bedroom zote kwa hiyo villa ilikuwa kama seven hivi. The lady called me and tells me they like the house and stuff. I book for them. Me, I get the money. Paka nikafurahia hiyo biashara because nimepewa pesa. Hata hawakuniambia budget. Me after nilipata nyumba nikawambia this is it. They just sent money, like extra, extra money, and they were staying for only 2 days. They were six men. That was 2020, when 2020 start of March, hapo 2020 March. So when the guys came, to cut the long story short, wakafika Nairobi. I took them to the apartment, nini, to the villa that was now in Runda. So when we went to Runda, nikawaeka kwa nyumba and stuff and stuff, wakaji fix nini nini. So my own was to go back and look for what? For ladies. I had friends then. So I had to get like three friends from my friends and outside friends. Unajua tu these deals, you have to put your friends to, kama kweli you want your friends to benefit. And then I had to look for other three ladies now from outside, which niliwatoa Facebook. Sikuwaga hata na nilikuwa na Instagram but sikuanga active. From Mombasa mmoja, wawili Nairobi, nikapata madem. Huyo wa Mombasa akalipiwa ticket akakuja Nairobi. So madem wakakuwa sita. So plus mimi saba plus ule dem eight. So sisi ndo, let's just say sisi ndio wenye deal and stuff, na sasa kuna the other six ladies. They came, hata wanaume hawakukuwa choosy ati mi sitaki dem anaka, they just said bring ladies. Ndo ujue wenyewe kweli mtu akitaka kukutumia atakutumia, hataki kujua unakaaje, just bring the ladies. Initially mimi na ude mwingine MTZ tulikuwa tulale pamoja like in one room so that everyone can have a room, but kuna mwanaume mmoja sasa ndio I think mkubwa wao Odogu au sasa ndio alikuwa anataka apitie kila one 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 one, sijui kama mnaniget, nilale na huyu, see we are six, no, the ladies wenye waliitisha ni sita, alale na hao wote six first before hawa wengine wapewe. Sijui kama mna get what I mean. This is how they use you in these rituals. Ati huyu mkubwa wao ndiye anataka kulala na kila mtu, and then after amelala na kila mtu is when you're allowed to sleep with the rest of the men. You get? Nilikuwa alafu the deal was too good. Ladies walikuwa nalipwa 165,000, 165,000, na hiyo ni just a night, and then kesho yake pia walipwe hivyo, and then wenye walikuja from far watalipwa, because niliwaambia hata wengine wadanganya wametoka mbali bado wapewe fare, and then you get to shop. You understand hizi vitu zenye nawaambia when the deal is too good. Msisahau hakuna stima, kumezimwa and everything. So tumewekwa kwa room moja. This guy said let's sit in a, kuna kuanga na hizi rooms za juu upstairs, and then zinaitangwa aje, TV room or something. Hatuko sasa downstairs, tuko sasa kwa rooms juu, but hapo there is a sitting room. So they said because there is no electricity and we are not gonna use the phones and stuff, let's stay here kwa room moja. Mind you, we can't see what is happening at that point, and then everywhere is kuna giza. So we sit and we are like, everyone here, wanakuita paka jina yako, ni kama venye teacher anawaitaga shule, present, present, present. Wakatuuliza, is anyone wearing a bra or pant? Yani sasa unaona, yeah, tulikuwa, acha nitaget maji. Tulikuwa kwa hiyo TV room. Let me even talk in a slow mo, maybe nitakuwa sawa. So to after TV room tukagadhaiwa hapo wote, but mtu mmoja ndiye alikuwa na miss, which ni mkubwa wao.
The guys knew what the guy was doing, but sisi tujui. So tuko hapo kwa family room, tumekaa tu, sasa hatuna simu, hakuna conversation, sorry, hakuna conversation. And then someone goes, hata hatujui ni nani anaongea at that point. So one goes like, "Is anyone wearing a bra and pant?" Kuna mwenye amevaa bra and pant, and then they were not talking in they are not Kenyans, so they are not Tanzanians, ni ma West Africans, but they have lived their, let's say, half life majuu. Mimi nikauliza, "But why?" No one gave me an answer, and hata sikujua ni nani anaongea. That aside, tukakaa tukakaa, and this guy started saying if anyone can guess what's the time, atakuwa wa kwanza kuingia kwa room fulani. Like, what a joke. Someone has to guess what's the time at that time ndo aingie kwa room? Because kumbe sisi now, if this is something I get to understand baadaye, venye hizi vitu zina workingi, it has time. They just don't wake up and do it at a certain time. Iko na wakati wanafanya. Na kama umefuatilia sana, you people that go to do ngono with and you suspect someone, there's a certain time anakwambia, "Let's do it now." So tumekaa, let me tell you guys, tulikaa tukakaa, hakuna mtu anaongelesha mwingine. The men are just there seated. So kwa hiyo sofa seat ilikuwa ya round, the men are seated there, wasichana wamekaa huku. Worst part, tuliambiwa tusiongeleshane, do not talk, do not talk to me, I don't talk to you, tusiongeleshane, tunyamaze. They tell you don't talk, na inatoka na uzito, ile sauti nzito, don't talk, tunanyamaza. So mimi, because mi yenyewe mimi I was not born to keep quiet, me I know myself. So mi nikasimama, ikakaa like 2 hours imepita, and I was like, I'm even telling this Tanzanian girl, hakuwa anajua Kizungu vizuri, she's late now, hakuwa anajua Kizungu vizuri, so it was a struggle. Naongea na yeye, namwambia, "Mam, deal ni nini hapa? Tunafanya nini hapa? Si mi naweza enda, si nilishaleta wasichana." Ushaikuwa na ile sasa instincts zako zinakwambia kitu mbaya is about to happen. Ananiambia, "Mama, tulia, wacha tupate pesa. We unajua nimetoka mbali, unajua lazima hii pesa nirudi nayo na watoto hivyo." Anaanza kuniambia. Sasa mi niko zile za mi, I don't have a problem, but sasa tumenyamaziana hapa. The men, wanaume wamekaa in a certain position, very very weird, na they are not talking to anyone. So that was number one red sign. The other ladies wao wamesikia deal is good, wamekaa tu. Me and one part of the three friends I had, mmoja akasimama, I won't mention her name, akasimama akasema anataka kwenda washroom, akaambiwa asiende washroom. Now that's when I saw hapa kuna kitu mbaya is about to happen. I go and I ask this guy, I go to, nimetoka kwa penye nimekaa and I walk towards the, na kuna giza sasa, unaenda ukitaptap uone ni wapi. Nikaenda nikaguza mtu mmoja and no one, wacha niwaambie, hakuna hata mmoja aliongea. Nilikuwa nawaongelesha, hakuna mmoja ananiongelesha. They just told me stop. Na kierere yangu na huyo beshti yangu mmoja tukatoka, tukaambiana twende tutafute washroom, hata tutoke na huko nje tutafute mahali. So when we were on our way, sasa unajua hawa wanaume wanatuambia tu stop, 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 hakuna kitu wanatuambia. Na mind you niko na katululu, but siwezi washa hiyo kanini, siwezi washa hata nione mwangaza, siwezi, because watajua niko na simu. I tell my friend tutoke hapa, jua wasikii Kiswahili, nikaongea tu, nika whisper, nikamwambia tutoke hapa, twende tu huku downstairs, juu tulikuwa juu, twende downstairs kuangalia kitu. We walk downstairs and now let me tell you guys, downstairs there was enough light. There was enough light, but ukiwa hata juu huwezi ona kama kuna mwangaza yoyote. Na haikukuwa mwangaza ya stima, haikukuwa like light, haikukuwa light hiyo, haikukuwa hiyo light, ilikuwa light kama you know when umewasha makando mingi, a lot of candles. I go upstairs, nikarudi, tukasema, "Hey guys, kujeni chini kuna stima." So huyo msichana Mtanzania, she was so slow in a way that yeah, alikuwa anataka kukaa hapo juu, ajisikii kukuja huku chini. The guys didn't come, they didn't understand Swahili, they didn't come downstairs, but they knew what was about to happen. Huyo rafiki yangu wa TZ, she didn't come downstairs. So nikauliza, nikaambia madem, hapana, kenye inafaa kufanya hapa, kila mtu tuchukue bagi yake. Najua ni pesa mnataka, na unaona siku 2 hiyo ni pesa ngapi? 300. Na I know you want money, but hapa naona there's something very risky. Mimi nilikuwa nishaanza kuget hiyo, mpaka roho yangu ilikuwa inapumua haraka. Wakakataa, hao wanaume wote wakateremka chini. Tulikuwa tunaitwa juu, but wakakuja chini. Kumbuka I had three friends.
Wenye mimi nimekuja na wao na wengine nimetoa Facebook, siwajui, so ni wasichana tu walikuwa wanatakanga hizo connections. And I tell my two friends, kwa nini hamget kenye inaendelea? Mi naona kama kuna kitu weird inaendelea kwa hii nyumba. My one friend is the only person, she is very strong in prayers. She is the only person alikuwa anaelewa kenye inaendelea. Anasema hapa enyewe, Tiana, hapa kuna kitu mbaya. She used to live here in Ruaka too. For example, West Africans kuna nyungu anatumianga kunini cassava, kupiga piga cassava, that kanyungu that hiyo ndio ilikuja iko na nyama imechemshwa, nyama imechemshwa like they describe aje, just know ni nyama imechemshwa na iko na imewekwa carrots, imenini carrots mzima mzima, and there is also kuna vitu zingine ndani, matawi fulani greenish. It's now that I'm think I related later that ilikuwa herbal thing, ni kitu kama dawa hivi. So food is there, and you know what, ladies and gentlemen, ikawekwa kwa meza, ikatandizwa hapo, and people were eating, ladies were eating, and I felt like nikaa washachukua nyota za hawa marafiki wengine, because my two friends, they are not that mumu, they are not that mumu. After food imeisha, ati kila mtu ameshikwa na usingizi, mwingine amelala kwa carpet, anasema anasikia usingizi. Nikajua hapa, this happened 2020 April, March, April, yeah, hapa Runda, Mimosa Drive. Up to date napitanga hiyo njia, naona hiyo nyumba, nasema okay, whoever lives in this house ajui Kenya, najua Kenya anapitia. At that point is like my friends were not understanding themselves. Nikamwambia to force one of the friends to pande stairs to gather courage, afadhali tuseme pia si tumeenda kulala ndo tujue huu msichana ako wapi, because if you could see this lady, she was not herself. Tukagather strength, tukapanda upstairs, and mind you guys, stima hakuna. Tukapanda stairs, hapo ndo nilitoka tululu yangu, ndo nikawasha nitafute dem ako wapi. Tukaenda tukapata dem. Hiyo nyumba sasa kuna venye ukiingia kwa, there was main bedroom, hiyo kama master bedroom. She was not in the master bedroom. Hiyo master ilikuwa imefungwa and I don't know why up to date. So mimi nikawasha hiyo katululu, tunatafuta huyo dem. Long story short, me and that one friend ndo tunaweza elezea, hata sisi ndo tulielezea hii story vizuri kwa station, because the rest couldn't understand ni nini inaendelea. Walisema wao wajui na hata wakukuwa kwa hiyo nyumba, ni kama wamepoteza akili to some point. Hadi some wali reform, by the way, wali reform. Some are married, some are outside country, some hata wako kwa kanisa sahii. A show is not easy for real. Wasichana tulikuwa saba toto, six, nane ama six, seven, eight, eight. So tulikuwa wasichana wenye wamebaki, tulikuwa wasichana sita sasa wenye wamebaki. Mmoja amekufa, mwingine tujui ako wapi up to date, yani in short hatujui ako wapi. And I never talk this story because nimepitia vitu mingi, and this is one of the story I never want to bring, I never want to talk about, because it still triggers me up to date. Let me tell you, after kila mtu alikuja, everyone was gathered, familia, marafiki zangu wakakuja. In that villa, stima zilitokea from nowhere and no man was there. One dead, one missing, na sisi wengine tulikuwa. Hakukuwa na mtu mwingine. The men up to date, hatujui penye walienda up to date. Hatujui where they disappeared to. No one knows. Hata unapelekwa station to write statement, unajiuliza, what are you going to even write? What are you exactly going to say? Aya, simu zetu zilikuwa zimewekwa kwa safe. Hiyo safe ilifanywa kuvunjwa ndo tupate simu. And then what was left ni hizo manini za huyo dem zikatolewa hapo, zikapelekwa mochari, and the rest of us tukapelekwa station first. I didn't have a statement to write. Kenye ningeandika ni ile yenye niliandika ni ile yenye ilifanyika kwa nyumba, ile vitu mimi nilikuwa naona kwa nyumba. And that's how we lost two friends, but one hatujui alienda wapi. Maybe alipotea bila si kujua. Maybe walienda na yeye. Mtanzania alikufa. She died. I can't even sitaki hata niwaelezee aje, but it's not something to talk about. I can't even really say it. Maybe hata ndo tulikula, walikula, because me I didn't eat. I can't explain. Siwezi waelezea hiyo, siwezi. Nataka niseme aje, niwaelezee aje? Nilifika upstairs nikaona kenye niliona, nitasema aje?
Funny enough, ma, these guys are out there because hakuna hata mmoja alishikwa. There was no one to, hakukuwa hata trace ya anything, hakukuwa na trace ya anything, so no one was caught in any way. So let me tell you, and mind you, hakuna mtu hata alilalwa, hakuna hata sex iliendelea, hakuna anything. Me, I don't know kama walichange what they wanted to do very quick, wakachange to something else. I strongly feel like it was that way. Kuna story ilikuwa hadi kwa nini, ilikuwa kwa media about this seven missing ladies from Nairobi. Sijui eti hao wasichana walipelekwa Nigeria. Those ladies were taken to Nigeria for a vacation, wakalipiwa ndege, wakalipiwa accommodation, yani kila kitu, wakapelekwa Nigeria. Sasa vile walifika Nigeria, wakapelekwa kwa meli, wakaenda huko kwa boat, zinaitwaje hizi kubwa kubwa za matajiri hizo nini, yachts, ya wakapelekwa kwa yachts na hawakuwahi rudi tena up to date hawajawahi onekana tena, and they were from Nairobi. So I'm strongly feeling like, is it not the same ladies? Is it not the same guys? Because seven ladies missing, sisi pia tungekuwa missing up to date. Kwanza hizi mkiitiwa big parties, like mnaitiwa big parties with big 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 prominent people, hivyo hivyo, unafaa kwenda ukiwa umejipanga in a way that you're protecting yourself.